Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 29 mwezi Januari mwaka huu liliwapata na kuwahoji wasichana wawili, mmoja akiwa na umri wa miaka 16, ni mwanafunzi wa kidato cha pili, na mwingine akiwa na umri wa miaka 12. Wanafunzi hawa wanaishi maeneo ya Vijibweni, Kigamboni, Dar es Salaam. Jeshi liliwakamata na kuwashikilia kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoa taarifa za uongo baada ya kutengeneza mazingira kuwa wametekwa na kwamba watekaji wanahitaji fedha kutoka kwa wazazi wao. Baada ya taarifa hizi kufikishwa kwenye kituo cha polisi, ufuatiliaji mkubwa ulifanywa, lakini kwa kuhusisha kamisheni yetu ya kisayansi, na baadaye watoto hawa waliweza kupatikana, na walivyofanyiwa mahojiano ya kina, walikiri kutengeneza tukio hilo la uongo ili waweze kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa wazazi wao. Watoto hawa walitoweka nyumbani kwao tarehe 26 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 na kuelekea Longoni Beach, kwa sababu mfumo wa kisayansi ulikuwa unaonyesha walienda wapi. Walielekea Longoni Beach ambapo walikesha hapo hadi tarehe 27 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Asubuhi yake walianza kuelekea maeneo ya Tungi hadi walipokamatwa wakiwa wanazunguka zunguka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linalani sana, na haya ni baadhi ya matukio ambayo yako kwenye mtiririko ya watu kutengeneza matukio na kudai pesa kwa wazazi au marafiki au ndugu, huku wakidai wametekwa na kutumia simu za watu wanaojidai wametekwa, kubadilisha sauti na kuwatumia wazazi wao kwamba wasipotuma pesa wale watu ambao wametekwa watafanyiwa vitendo vibaya, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha yao. Vitendo hivi vinaelekea sasa kuchukua nafasi hata kwa watoto, na hii ni dalili ya kupotea kwa maadili. Baadhi ya vijana, baadhi ya watoto wanaamua kwenda kwenye starehe na baadaye kufikiri ni jinsi gani watarudi nyumbani. Wanatengeneza matukio ya kufikirika ya uongo na kudai kwamba wametekwa, na ukizingatia ni makundi ambayo ni maalum, ambayo yanahitaji huruma. Hawa wote ni watoto wa kike, lakini malengo yao yalikuwa ni kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Jeshi la Polisi linalani vikali tabia hii na haitavumilia mtindo wa baadhi ya vijana au watu wazima kutengeneza matukio ya kufikirika na kutengeneza taharuki, lakini wakati huo huo wakiwa na malengo ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Watoto hawa, mmoja ni wa shule ya sekondari na mwingine shule ya msingi, lakini vitendo walivyovifanya ni vitendo vya ovyo ambavyo havikubaliki katika jamii. Jeshi la Polisi linajaribu kuangalia tafsiri ya tukio hili na kujua ni hatua gani za kisheria ambazo zinaweza kuchukuliwa.